Makosa 7 yanayozuia riziki yako kwenye utafutaji wako. Sikiliza kwa makini. Kuna watu wengi wanalia, maisha ni magumu, sina bahati, nimejaribu kila kitu bila mafanikio. Lakini ukweli ni huu. Mara nyingi sio riziki imekataa, ni wewe mwenyewe umeifunga mlango wa riziki yako bila kujua. Mawazo yako, tabia zako na mazingira yako yana nguvu ya kufungua au kufunga baraka zako. Mtu anaweza kuwa na akili kubwa, nguvu kubwa na ndoto kubwa, lakini kama ana makosa haya 7, ataendelea kubaki kwenye mzunguko wa umaskini na mateso. Lakini kabla hatujaendelea, hakikisha una subscribe kwenye channel ya GR Hamasa Wisdom, kwa sababu hapa tunakujenga akili, nafsi na hatima yako. 1. Dhamira chafu na nia ya ushindani, negative intention. Kosa la kwanza linaloziba riziki ni kutafuta pesa ili ukawakomeshe watu waliokudharau. Unapotafuta kwa nia ya kulipiza kisasi, ulimwengu unakufungia milango. Pesa inayotafutwa kwa chuki haikai. Hata ukipata, itakupa pressure badala ya amani. Suluhisho: tafuta riziki ili ulete thamani, utatue matatizo ya watu na uimarishe himaya yako. Riziki safi inafuata nia safi. Usitafute ili uonekane bora kuliko wengine. Tafuta ili uwe bora kuliko ulivyokuwa jana. 2. Marafiki wasio na maono na future. Makosa ya pili ni kukaa na marafiki ambao hawana ndoto, hawana malengo na hawana maono ya maisha. Hawa ni marafiki wa starehe, vicheko, drama, pombe, wanawake na gossip. Wanakudharau unapoongea kuhusu ndoto kubwa. Wanakusema umejiona sana. Wanakuita mshamba kwa sababu unataka maisha makubwa. Lakini ukweli ni kwamba mazingira yanakujenga au yanakubomoa. Ukikaa na watu wasio na future, utaanza kufikiria kama wao bila kujua. Ndoto zako zitapoa polepole mpaka uzime kabisa. Kumbuka, kundi unalokaa nalo leo ndilo kundi litakaloamua hatima yako ya miaka 5 ijayo. 3. Kukosa mipaka kwenye kazi au biashara yako. Watu wengi wanapata riziki lakini wanakosa mipaka. Wanatumia pesa zote, wanatoa muda wote, wanatoa nguvu zote bila mpango. Mtu mwenye mipaka anajua, hii ni ya matumizi, hii ni ya uwekezaji, hii ni ya kujenga kesho. Watu wengi wanapata mshahara lakini hakuna hata shilingi moja inabaki kwa ndoto zao. Wanafanya kazi kama watumwa lakini hawajengi utajiri wao. Bila mipaka, hata upate pesa nyingi, bado utaendelea kuwa maskini. Riziki inapenda nidhamu, sio fujo. 4. Kusaidia kila mtu kwa sababu ya sifa. Kusaidia ni vizuri, lakini kusaidia kila mtu kwa sababu ya sifa ni hatari. Watu wengi wanasaidia ili waonekane wazuri, sio kwa hekima. Unatoa pesa zako, muda wako na nguvu zako mpaka unakosa cha kujenga maisha yako mwenyewe. Unataka watu wakuseme wewe ni mtu mzuri, lakini ukweli ni kwamba wale uliowasaidia leo, kesho hawatakusaidia na maisha yako yataendelea kubaki pale pale. Msaada bila akili ni njia ya kujiumiza kwa jina la ukarimu. 5. Kutangaza mipango yako ya baadaye kwa kila mtu. Makosa makubwa ni kuambia kila mtu ndoto zako, mipango yako na hatua zako za siri. Kila mtu anajua nini unachopanga kabla hujatekeleza. Wengine watakukatisha tamaa, wengine watakuonea wivu, wengine watakucheka, wengine wataharibu mipango yako kimya kimya. Mipango mikubwa inahitaji ukimya mkubwa. Siri ni silaha ya watu wenye akili kubwa. Watu wanaofanikiwa sana huzungumza baada ya matokeo, sio kabla. 6. Kulala mikoa ovyo na kuchukua hatua kidogo. Makosa ya sita ni uvivu wa kuchukua hatua. Kulala, kuahirisha na kusema kesho kila siku. Kesho ni neno la maskini wa ndoto. Leo ni neno la watu wa matokeo.
Ndoto hazitekelezwi na maneno, zinahitaji hatua. Hatua ndogo kila siku ni bora kuliko ndoto kubwa bila hatua. Maisha yanawapa nafasi wale wanaoamka mapema, wanaojifunza na wanaochukua hatua hata wanapohofia. 7. Kuogopa kuwa peke yako. Watu wengi wanaogopa kuwa tofauti. Wanaogopa kukaa peke yao. Wanaogopa kuonekana wa ajabu. Lakini ukweli ni kwamba safari ya mafanikio mara nyingi ni ya mtu mmoja. Watu wengi watakuacha njiani, wengine watakucheka, wengine watakuonea wivu. Lakini kumbuka, simba hutembea peke yake, kondoo hutembea kwa kundi. Ukiona unatembea peke yako, usiogope. Ina maana umechagua njia ya juu ambayo wengi hawawezi kuthubutu. Na sasa, sehemu muhimu zaidi. Kama umeona makosa haya ndani yako, usijilaumu. Badala yake, furahi kwa sababu sasa una maarifa. Maarifa ni mwanzo wa mabadiliko. Ukibadilisha mawazo yako, ukibadilisha marafiki zako, ukibadilisha nidhamu yako, ukibadilisha maamuzi yako ya kila siku, riziki itaanza kukufuata kama kivuli kinachofuata mwili. Kumbuka hili, riziki haikimbii mtu. Riziki inakimbia tabia zako mbaya. Leo unaweza kuamua, ninaacha kuwa toleo la zamani la mimi, na kuanzia leo unaanza kuwa mtu mpya wa nidhamu, maono, nidhamu ya pesa, nidhamu ya akili na nidhamu ya maisha. Kwa sababu dunia haiwapi watu kile wanachotamani, dunia inawapa watu kile wanachostahili kulingana na nidhamu yao.